Kwanza lazima niseme kwamba msiba huu tumeupokea kwa majonzi makubwa sana. Lawrence Mafuru tulimfahamu kwa sababu amefanya kazi mbalimbali katika taifa letu. Kwenye sekta ya fedha na uchumi atakumbukwa sana. Kwa hiyo tunamfahamu kwa hilo. La pili, Lawrence Mafuru ni katibu wa Tume ya Taifa ya Mipango. Na mimi binafsi ni mjumbe wa Tume ya Taifa ya Mipango na vile vile ni mwenyekiti wa timu kuu ya kitaalamu ya uandishi wa Dira. Lawrence Mafuru na ofisi yake ndio ambao wamekuwa wakisimamia mchakato huu, wakifanya masuala yote ya utawala, na vile vile Lawrence Mafuru kwa utaalamu wake tumenufaika na weledi na uzoefu aliokuwa nao katika masuala ya mipango, masuala ya fedha na masuala ya uchumi kwa ujumla wake. Lawrence Mafuru alikuwa ni kijana mchapakazi, kijana mwenye ujuzi wa hali ya juu sana, lakini alikuwa ni kijana ambaye hana majivuno. Wako vijana ambao kama ni wataalamu, wana sifa mbalimbali, wanaweza wakajisikia kidogo hivi na vile, lakini Lawrence Mafuru hakuwa hivyo. Wakati wote alikuwa ni mtu ambaye unaweza ukamwita, ukampigia simu, ukamtaka ushauri na akautoa ushauri ule bila kusita na kwa moyo wote. Lawrence Mafuru alikuwa mbunifu, alikuwa kijana mbunifu na alikuwa ana dira kuu kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo tumepata pengo katika Tume ya Taifa ya Mipango, tumepata pengo katika taifa letu kwa sababu kwa kweli mchakato huu wa dira ulikuwa ni kipaumbele cha kwanza kabisa. Na hata alipokuwa amekwenda kwa ajili ya matibabu na siku za kwanza, muda mrefu alikuwa anaendelea vizuri, tuliwahi kuongea kwa simu, alikuwa anashiriki vikao vya kimtandao. Yote hiyo kuonyesha alikuwa ni mtu wa namna gani, aliweka mbele kazi yake. Sasa tumepata taarifa kwamba siku chache zilizopita hali ilibadilika ghafla. Kwa hiyo nasi tumepata mshtuko kwa sababu tulipata taarifa alikuwa anaendelea vizuri na tulikuwa na matumaini kwamba atarejea ili tuendelee kuchota kutoka kwenye weledi wake kwenye kazi hii ya dira. Kwa hiyo tumepata pengo kubwa. Napenda nichukue fursa hii kutoa pole za dhati kabisa kwa mke wake Noela, kwa watoto wao, kwa wazazi wake Lawrence Mafuru ambao ninaamini hivi sasa roho zao zimeinama sana. Lakini tunaombea faraja ya Mwenyezi Mungu. Tunaomba sote tukumbuke kwamba vitabu vyote vitakatifu vinasema kila nafsi itaonja mauti na labda ndio njia ya kwenda kwenye uzima wa milele. Kwa hiyo tunamwombea Lawrence Mafuru pumziko la amani.
Watumishi wa umma walioko kwenye utumishi wa umma kwa sasa wana kipi cha kujifunza kwa Lawrence Mafuru?
Kwanza kabisa cha kujifunza kwa Lawrence Mafuru ni uaminifu wake kwa taifa letu. Alikuwa kijana ambaye alikuwa mwaminifu kwa taifa, kwa hiyo aliutumia weledi wake wote kuchangia maendeleo ya taifa letu. Lawrence Mafuru alikuwa mwadilifu, kijana mwadilifu. Kwa hiyo watumishi wa umma wanayo fursa nzuri ya kumfahamu Lawrence Mafuru hata akiwa ameondoka na kufuata katika hatua zake. Sisi kwenye timu kuu ya kitaalamu ya uandishi wa Dira ametuachia ukweli kwamba dira ilikuwa ndio kipaumbele chake namba moja. Dira ilikuwa ni matamanio yake kuona kwamba inakamilika, inakamilika vizuri na inasheheni weledi. Kwa hiyo tunayo ya kujifunza na tunaamini kwamba kupitia kazi ambayo ameifanya na ambayo ametuachia, sisi tutaendelea kumuona Lawrence Mafuru katika kazi hii na katika ujenzi wa taifa letu kwa ujumla.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.